E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye hii issue ya Zamaradi Mketema pamoja na mdogo wake Umi kuanikana kwa Mange Kimambi hapa. Mange Kimambi bwana ameposti na ameposti jumbe zote za Umi akimlalamikia Zamaradi Mketema na kusema Zamaradi ana roho mbaya, apokee simu yake wakati anamdai, hati ya kiwanja chake Zamaradi amemdhulumu, nadhani ni vitu vya urithi urithi huko. Kwa hivyo anasema kwamba hata kodi za nyumba anapokea Zamaradi wakati ni haki ya Umi. Sasa Umi anamlalamikia kweli kweli Zamaradi. Sasa hapa Mange Kimambi anasema mdogo wake Zamaradi anayamwaga huko. Huyu akaja akasema kwamba kwani huyu ndo yule mdogo wake wa mwisho aliyeachwa na wazazi ndo alimzawadia gari. Huyu akaja akasema kwamba ndo huyo huyo Umi, kwa sababu kwamba kiukweli hata kama kamfanya nini haikutakiwa muanike mitandaoni aisee. So huyu hapa anasema Zamaradi alimzawadia huyu mdogo wake gari kabisa, na ndo mdogo wake wa mwisho aliyeachiwa na wazazi. Kwa sababu kwamba huyu mdogo wake hana adabu na kutakuwa na chanzo, Zamaradi hawezi kumdhulumu mdogo wake bila sababu, na mdogo wake ndo mkorofi. Kwa sababu kwamba mti wenye matunda unapigwa mawe hadi na mdogo wake. Kwa sababu kwamba tuliozaliwa peke yetu tunashangaa. Kwa sababu kwamba alishawahi zawadiwa gari huyu mwaya. Anasema ndugu akigombana shika jembe kalime. Hawa ndugu watakuja kuuana. Ila unajua kwenye haya maisha bwana, ukiwa na expectations lazima kuna sehemu utahisi unasalitiwa. Muhimu kuyajenga maisha yako katika wewe, usitegemee mtu, wakiwepo sawa, wasipokuwepo it also okay. Huyu akasema pia kwamba haya yote ni kutaka watu waonekane bora humu mitandaoni, ila nyuma pazia dhuluma, kuharibiana maisha kati ya rafiki ndugu, ili mradi tu mtu aonekane ni tajiri, kumbe anaumiza watu wengine. Hii mitandaoni inawafanya asilimia kubwa ya mastaa wengi sana kuishi maisha ya uongo uongo mno, ila hao mashabiki zao sasa ndio huwaambii kitu. Wanaona kama hao watu wanasingiziwa, hawana ubaya wowote. Kwa sababu kwamba sisi baba yetu ametuachia urithi wa Phoenix mbovu. Huyu akaja akasema mtu na ndugu yake, ngoja sisi tushike jembe tukalime. Wahenga walisema lisemwalo lipo, haiwezekani kila aliyewahi kuwa karibu na aliyewahi kuwa karibu anasemaje huyo? Anasema kwamba haiwezekani kila aliyewahi kuwa karibu yako muachane kwa tuhuma zinazofanana. Anasema kuna mahali kuna ukweli kwa Zamaradi. Kwa sababu kwamba mambo ya ndugu hatuna time nayo, watajuana wenyewe. Kwa sababu kwamba sorry, naomba kuuliza, huyu mdogo wake Zamaradi ndo yule kipindi kile Zamaradi alimnunulia gari aina ya Wish? Huyu akaja akasema ndio huyo. Kwa sababu kwamba hako zamani kwamba hako kazama kana roho mbaya kweli kweli. Huyo si ndo aliyesababisha Dina Marious akatoka Clouds. Atakuwa mwanga huyu bibi Zamaradi Mketema. Kwa sababu kwamba ile golden heart tunayoaminishwa kwamba anayo, kwa hiyo ni geresha tu. Huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba haya wenye urithi wa vikombe na sahani tuna comment hapa pia. Kwa sababu kwamba imagine unamuona mtu anagawa pesa mtandaoni 10,000 10,000, kwamba na 10,000 yako kagoma kukurudishia, inauma kinoma, isiasikwambie mtu. So huyu hapa anasema eti imagine mtu unaona anagawa mtandaoni pesa alafu unamdai 10,000 yako tu amegoma kukurudishia. Ugomvi wa ndugu hauingiliwi jamani, wacha tuone mwisho wao. Kwa sababu kwamba ndugu akigombana watamalizana wenyewe ndugu zangu. Kwa sababu kwamba ndugu ni ndugu, tunaombeni naomba wamalize ugomvi wao jamani, sipendi. Toka yule kaka alisemaga akupewa mshahara ndo huyu dada sikumuona tena na utu. Anasema kwamba maana niliamini yule kaka hakutunga hadi leo nilimshusha credit Zamaradi Mketema. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sijui imani ya bidada, ila tumeambiwa kuna adhabu kali sana kwa watakaokula mali za mayatima. Yaani unaweza fanya ibada umri wako wote, then siku ya hesabu ukasikia alo. Huyu akaja akasema kwamba ndugu akigombana chukua jembe kalime, nipeni rato nikalime mie. Sasa kwamba nyie mnaomtetea Zamaradi Mketema Nahisi hamjawahi kuexperience matendo ya ndugu. Nyie kuna wakati mtu unayemuita ndugu yako wa damu kabisa anapambana kwa hali na mali akushushe, yeye apande juu. Akija mbele yako anajichekesha mpaka jino la mwisho linaonekana. Ila nyuma ya pazia sasa anatamani hata akupiga na nyundo ufe ili kujionesha kwa watu, ila kujionesha kwa watu uko vizuri. Yakasema kwamba ndio maana juzi Zuchu alivyosema kamwacha Simba, nilimkatalia nikamwambia wewe muongo, Mange Kimambi hajasema kabla ya wewe kusema. Kwamba Mange Kimambi angeshasema kabla ya wewe kusema. Kwa sababu kwamba uwakute sasa wanavo mlilia Mungu, utawaamini sana. Anasema kwamba utafikiri wana undugu na Mungu. Anasema kwamba au walimpikia chai. Yakaja akasema lakini Zamaradi si anasemaga kazaliwa peke yake, huyo mdogo wake katokea wapi? Kwa sababu kwamba hivi ndo huyo kipindi kile Zamaradi alimpaga zawadi ya surprise ya gari. Kwa sababu kwamba unaweza ona dada Zamaradi alikuwa anataka kumfanyia surprise ya kumkabidhi nyumba. Kwamba unaweza ona dada Zamaradi alikuwa anataka kumfanyia surprise ya kumkabidhi nyumba. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema ndugu akigombana sote tukashike jembe tukalime. Huyu akaja akasema kwamba yani mimi namuamini sana Mange Kimambi hata waseme nini, yani namuamini sana. Huyu akaja akasema kwamba ugomvi wa ndugu shika jembe ukalime dada. Mange Kimambi utaonekana wewe ndo mbaya. Yalinikuta siku moja kwa mdogo wangu lakini mbaya mpaka leo fresh ya maisha. Yakasema kwamba walete ndugu akigombana chukua jembe ukalime. Anasema ila ndo hivyo huku Los Angeles hakuna ushamba kama huu. Kwamba ila ndo hivyo huku Los Angeles hakuna mashamba. Yakaja sasa pia kwamba karibuni tukuandalie CV. Okay.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running